Kũhonio BETHSAIDA nĩ kuga kwarwo Mũraika nĩ aunjugĩte maĩ tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama.
Nĩkuga kũhonio. Mũraika. Tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama.
Ũkai inyuothe mũtitikanĩtie mĩrigo na nĩ mũkũhurũkio. Mwanyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ ngoro cianyu itikanyota rĩngĩ.
BETHSAIDA
BETHSAIDA nĩ kuga kũhonio, BETHSAIDA nĩ kuga kwarwo mũraika nĩ aunjugĩte maĩ tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama.
nĩkuga kuohorwo tondũ tonya thĩinĩ.
Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro, kwĩhũthia kana gũcoka thutha. Jesũ e mbere tũtingĩhoteka, tũkũrũa nginya tũtoranie.
BETHSAIDA
BETHSAIDA nĩ kuga kũhonio, BETHSAIDA nĩ kuga kwarwo mũraika nĩ aunjugĩte maĩ tonya thĩinĩ ũinũke na kĩama.
ohonio kuohorwo ĩtonya thĩinĩ ũwohorwo we ũhonio ĩtũkũinũka na thĩna waku.
Unaona siku ya leo unapotoka hapa, hata ukifika kwako, wacha watu wajue umekula meza ya Bwana. Hata mnyama mwenye ako huko ajue umekula meza ya Bwana. Haleluya. Unajua kuna watu wengine, Bwana asifiwe, mpaka paka iko kwa nyumba inajuaga huyu mtu ni kisirani. Ni kisirani. Bwana asifiwe. Eti mpaka ng'ombe inajuaga huyu mtu ni kisirani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kutoka siku ya leo. Haleluya. Wazee wajue mama wameo. Haleluya. Wazee tupigie mama makofi. Na mama wajue wazee wameokoka. Haleluya. Wamama tupigie wazee makofi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna leo kuna revival. Haleluya. Leo kuna revival. Bwana asifiwe. Ikubadilishe kile ulikuwa unafanya tofauti, uitengeneze siku ya leo. Nikiwa pale nimekumbuka mama alikuwa anatuambia bwanake alikuwa bibi yake alikuwa chairlady kama huyu wetu, lakini sio wetu. Juu alikuwa anakunywa pombe. Hiyo sio chairlady, hiyo mzee wa huyo chairlady. Hata anapoingia kwa nyumba, chairlady alikuwa anamnyima chakula. Eti anamdungia kaugali kwa vidole. Anashika kidu mkono, anadukadukia ugali hapo kwa vidole. Mzee akiamka anauliza, kwa nini mlininyima chakula? Chairlady anamuinua mikono. Hii mikono hata ulinawa hii penye ulikula ugali. Hii mikono hata ugali haukuna. Hiyo chairlady huyo akikula meza ya Bwana. Amen. Hiyo tabia tumekataa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo leo watu wabadilike. Meza ya Bwana inafaa kukubadilisha. Damu ya Yesu, mwili ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unapiganisha wale wengine, leo wasikanishe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ulikuwa unaona mtu unasikia kama unaweza omba chini ifunguke ikumeze. Haleluya. Leo badili. Ukikula damu, ukikula mwili wa Yesu ikubadili. Penda watu wengine. Penda adui zako. Amen. Haleluya. Penda wasio kupenda. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio mwili ya Yesu. Na kama utakula utoke pale unachukia mtu, usikule. Ambia huyo mwingine, tafadhali usikule. Bwana asifiwe. Kama kile kisirani imekuja na sababu, unaona ile kisirani imekuja nayo leo? Unaona ile kisirani imekuja nayo leo? Ukule meza ya Bwana uondoke nayo pale. Amen. Itigaguthira. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na leo tuimbie Mungu na nguvu kwa sababu tunakula. Amen. Ambia huyo mwingine, leo imba penye uibangi. Simwambie leo uibe penye uibangi, kwa sababu hata baada ya kuiba utakula. Amen. Kwa hivyo hata baada ya kuiba utafanya nini? Utakula. Lakini kuna kitu nataka umkanye, lakini ibada inapoendelea usiwe unafikiria chakula. Hiyo asiwe nafikiria nini? Chakula. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the time. Umuthi nĩ kwega. Imagine kwĩna keki na kwĩna irio. Amwe karega, umuthi kwĩna keki na kwĩna irio. Cũcũ indo ũraririkana? Cũcũ indo ũraririkana? Kwĩna irio.
Kwĩna irio, kwĩna sakramenti, na kwĩna irio, na kwĩna keki.
Na nĩ mũkũnyua no nĩ maĩ.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi mazuri. Nani angetaka kupresent kitu? Nani ako na presentation? Ametoka mbali na BETHSAIDA kwa sababu ameanzia Ruiru, wanatelemuka kanisa ya chini tena mpaka mahali tumefika.
Nĩ tondũ tumanĩte o Rũirũ, tũgaikũrũka kanitha wa kĩanda, tũgacoka tũgoka nginya gũkũ. Nĩ tuonete Ngai kuma ndaingĩra BETHSAIDA, nĩ nyonete Ngai, nĩ tondũ ũrĩa ndokire tiguo hana.
Ameona Mungu tangu aingie BETHSAIDA, kwa maana venye ameingia sio venye yako saa hii, kiroho na hata kimaisha ameona Mungu.
Kĩroho na mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa, nĩ nyonete Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime.
Na ndio hiyo Mungu awabariki.
Rekei tũine rwĩmbo na Jesũ amũrathime, na ũrĩa ũĩ anyinithie.
Wacheni tuimbe wimbo na Mungu awabariki. Na yule anajua wimbo yetu asimame tuimbe.
Jesũ na arĩa akũre me ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira
Ni Jennifer Maraga. Sorry, nasumbuliwa kidogo na throat. Kwa hivyo mtanisamehe hiyo. Asante sana, mbarikiwe na muwe na wiki njema. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Bwana siku ya leo. Na niseme ni celebration Sunday na mambo mengi tuna celebrate meza ya Bwana miaka 7. Hata hizo siku 3 za revival tumeona Mungu na kila kitu najua Mungu amepanga, tutasherehekea na tutaona Mungu na mabadiliko juu ya maisha yetu na tutazidi kuwa pamoja. Mungu azidi kuwainua, kuwabariki na kuwatendea mema.
Hata hatujakula meza ya Bwana na tumepata Pastors Choir. Eh? Na tumepata, si mpigie makofi Pastors Choir imeanza leo. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. Nani amejipanga anataka kupresent? Nani ako presentation mjipange sasa.
Alinishow welcome to BETHSAIDA where only God ndio judge. Honestly speaking, nilikuwa impure na kama ningetestiwa na boiling point wazee wangebaki at melting point. At constant level nilikuwa naogopa salvation. Nilidhani kuwa kitabu ya dhambi itatoa za sins zangu documentation bila recommendation. Kumbe BETHSAIDA was the only venue ningeenda na singeitishwa ticket au entrance free. Light off light boom, shida ya umeme, lakini wapi jo, this time sheito angeni get cause kuokoka kwangu kulikuwa live in BETHSAIDA. All in all, with that I will dwell in Christ because he is my protector. Ati after kuget in BETHSAIDA niligundua kuwa ni place sacred. My heart with sin was cemented, it was no longer red, but Christ washed it white. Shada nilitumia excess, word from mouth sikuwa ibonga success. Nilidhani life bila Christ ni express, nilijipata na daiwo tarani cause heaven huwezi fika na nganya za matara. Ati sometimes mi hukaa chini najiuliza swali ya watu 10 na sipati hata shilingi 10. God huwa hadoze, ye huwaga seated on the throne. Ameniokoa, amenilinda kutoka jumba kachini na muabudu ye peke yake. Na mbarikiwe.
Praise God again. Ndio group 1, ile group dogo ya Sunday school wako na tu wimbo moja.
I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord. I want to shine. I want to dance, dance, dance. I want to dance. I want to dance, dance, dance. I want to dance. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord. I want to shine.
Thank you.
Praise God again. My name is Beth Wambura and we have a song. Walking with Jesus, walking Jesus today. Walking in the sunshine, walking in the rain, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the rain, walking with Jesus today.
Ng'ombe inyue maĩ tondũ ũngĩnyua no mũigĩre waruhiti ndwehere. Bwana asifiwe. God is good. Tupigie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Naona tuko na wageni wameingia saa hii. Saimo, mama Saimo alikuwa ameniambia atakuja na amekuja, na alikuwa ameniambia hata akikuja saa 6 atasalimia kanisa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Salimia jirani yako, mkaribishe kwa madhabahu ya BETHSAIDA, na ukiona hakusalimii ama kwa hiyo kiti, ukuje mbele yake mbadilishane na huyo ako mbele, kwa sababu hiyo ni msiku. Leo hatutaki msiku. Tumeenda vizuri. Hallelujah. Kwa majina mimi naitwa Pastor Julius. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Twanokire hĩndĩ mwana ciamani rĩrĩa tuonire thĩ ũrĩa ĩragaragaria athuri, tũkĩrana na ithuĩ tũtikwenda kũgaragario, tũkĩrana kaba kwa Jesu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũgũtũra kuo tondũ nĩ mwega. Haleluya. Nani alikuwa na jambo? Kwa sababu tunataka kufunga hiyo kipindi tuingie kwa kipindi kingine.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Hallelujah. Turn to neighbor, tell your neighbor, my neighbor. Today is a big day in the presence of God. So be happy. Sing for him. Dance for him like you have never done before. Hallelujah. Give your neighbor a high five. Give your neighbor a better high five. Mwambie, my neighbor, if you do not dance today, I will take you to Sofia. Hallelujah. Aye. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Wapi makofi ya Yesu? Makofi ya Yesu.
Ewe Bwana you are, ambia Bwana ni asante. Let a testimony be dropped in my spirit. Let your faith speak for you right now. Baba, mimi nitakuabudu. Baba, Kristo nitakuabudu. Mbele zako nitainama, Kristo nitakuabudu. Mikono yako nitainua, mimi nitakuabudu. Imba Baba.
Ombea roho yako dakika 5 na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Mwisho. The moment tulikuwa tumefika mwisho, Mungu akatumana masaa ya saa 2 ya usiku. Shopping venye ilikuwa, Bwana asifiwe. Tukapata chakula ya wiki moja ikafungua zile zingine. Ninakuombea venye umeshika na mikono yako, usiwahi kosa usiku wala mchana, na ikuwe tegemeo, na kuanzia leo Mungu akuzidishie baraka na wema wake, na watumishi wa Mungu wakiipokea, ikiingia kwa manyumba zao, mtu akinena baraka inakufikia ukiwa popote pale utakuwa. Bwana asifiwe. Nenea Mungu kwa kenye umeshika na mkono wako, mwambie Mungu, baraka zangu naomba zianze kunifikia, tukipewa wimbo ndio niweze kuipokea.
Kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe,
Mchungaji. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.